Yanga si wamesema hawachezi? Wao si ndio walikuwa wenyeji wa ule mchezo?
Yeah, of course.
Sasa kama hawachezi, si warudishe viingilio?
Yeah.
Au unaonaje?
Ah. Tuliokata tiketi tupewe.
Maki wao wamesema hawachezi.
Hawachezi.
Mimi naamini ili Yanga waonyeshe msimamo kwamba kweli hawachezi.
Warudishe na viingilio.
Vile viingilio warudishie watu waliolipa. Yaani wakirudisha vile viingilio, Yanga hizo chana.
Hiyo ni nje ya gharama za mchezo nini? Viingilio tu vile.
Wale
2021 kuna mtu alirudisha.
2021 mechi silipigwa tena. Afu ilivyopigwa tena wale ambao walikuwa wamelipa viingilio hawakulipa.
Yeah.
Zile ticket ambazo ulikuwa ushazinunua unatumia ile ile kuingia.
Ile ile.
Hasa hawa ya sasa hivi wamesema hawachezi, yani mechi hawaitambui, hawaitaki. Kwa hiyo cha kufanya ili kuonyesha msisitizo kwamba hii mechi hawaitambui, wamebakiza mechi tatu, waongee na wale watu wa Ncard, waambie jamani, wale waliolipa viingilio vyao warudishieni pesa zao. Sisi hii mechi hatuchezi kabisa, haipo kwenye ratiba zetu.
Hiyo yote ni kusiliba. Kusimamia msimamo ule ule.
Maki wakiendelea kukaa na pesa za watu, hii sasa inakuwa sio sawa. Hii inakuwa sio sawa.
Washira.
Ni mpaka ligi iishe tuanze msimu ujao, Yanga amekaa na pesa za watu afu ile mechi hachezi, sio sawa.
Sasa una uhakika kwamba zipo hadi leo?
Ushahidi wa tiketi tunao. Unajua ile tiketi ni risiti.
Wewe ushahidi upo.
Swali zuri hilo.
Tiketi ni risiti kwa sababu subiri brain.
Matumizi mengi kaka.
Tiketi ni risiti. Mimi kama mteja nimenunua bidhaa, sijapata hiyo bidhaa. Yaani siku zote mimi nawaambiaga watu, shabiki ndio mteja wa kwanza wa mpira.
Sahihi. Sasa sio kwetu Afrika kaka.
Sisi wateja wa mpira tulinunua bidhaa ya kwenda kwenye mechi. Sasa ndio hiyo.
Europe mtu anaweza akasikilizwa. Imekuja ile kampeni ya European Super League. Ukiingia tu kwenye digital platform nakuta Mesut Ozil ka tweet. Anakuambia mimi tangu nimekuwa mdogo nawaza kuja kwa professional footballer. Umeelewa? Nilikuwa nawaza kushinda mataji mawili tu, club level na national team. Anataja ligi ya mabingwa barani Ulaya na World Cup.
Sawa.
Ni ndoto ambayo kama mimi nimeshinda hayo mataji, kuna kijana mwingine huku chini anakuwa anataka kuja kushinda taji ambalo mimi nimeshinda.
Bwana Brain.
Leo kituambia kwamba European Super League inakuja, unaua hadhi ya UEFA Champions League.
Yani
Watu walishika mabango ile.
I make sense.
hayo hatukatai.
Mashabiki na wenyewe wakaja juu, zikafanyika kampeni, lakini wale watu walisikilizwa.
Sawa. Hayo hatukatai. Si walisikilizwa na hata hawa wananchi kama mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba waliolipia viingilio siku yao, wakiwadai Young Africans zile pesa zao zitarudi, kwa sababu zile pesa sio za Yanga, zile pesa ni za wananchi, zile pesa ni za mashabiki wa Simba ambao walilipa viingilio kwa ajili ya kuutazama ule mchezo.
Majaribio yamekuja kufanyika Afrika.
Ule mchezo haujachezwa. Kwa sababu haujachezwa na Yanga amesema kwamba huu mchezo hata utambua tena, arudishe pesa za watu, aendelee kugomea hiyo mechi. Al Ahly baada ya kugoma kucheza mchezo wake dhidi ya Zamalek, aliwafuata mashabiki akawaambia, huu mchezo mashabiki wa Al Ahly mliolipa tiketi zenu, pesa zenu hizo hapo, sisi hatuendi uwanjani. Mashabiki warudishiwe pesa zao.
Kwa hiyo huu mchakato tunatumia N-card.
Tunaanza na TFF, tunakuja kwa wananchi wenyewe. TFF wanaweza wakasema na hii mechi bado ipo. Kwa hiyo sasa wananchi ndio tunavuka hii hatua, tunawafuata wananchi. Sasa sikilizeni Yanga, nyie si hamchezi, mmegoma kucheza, mmesema hii mechi hamuitambui. Kuthibitisha huo msimamo wenu kwamba hii mechi hamuitambui, rudisheni pesa za viingilio.
Sasa Wakanda, kama watu waliweza kwenda kuzuia mkutano usifanyike, unaweza kufikiria watu wanaweza kudai hela ya tiketi?
Tuachie kwenye system eh?
Waliolipa kiingilio siku ile sio Yanga peke yao, kuna mashabiki wa Simba pia na sisi wadau wengine tuliolipa.
Of course, yeah.
Mashabiki wa Simba ambao walilipa viingilio vyao wanaweza akawa chachu, bwana hizo pesa kwa sababu nyinyi hamtaki kucheza mechi, basi turudisheni si pesa zetu tuendelee kulipia viingilio kwenye mechi nyingine ambazo zipo mbele yetu. Hiyo ambayo nyinyi hamchezi mtajua nyinyi na maisha yenu.
Unafikiri tuna watu wa aina hiyo sana?
Sasa ndio pioneers wanatakiwa kupatikana. Mimi nimeamua tu niweke hiyo hoja mezani. Wananchi kama hawataki kucheza hiyo mechi, basi yawezekana kiingilio changu kisirudi, changu wakae nacho. Lakini hawa wengine huku nyuma ambao walitamani kuiangalia hiyo mechi, hawa wengine huku nyuma ambao wanatamani huo mpira uendelee, basi hawa wengine warudishiwe. Mimi nimeamua kusimama mbele yao.
Tangu dabi ishe ni miezi ya ilisho ni miezi mingapi sasa?
Mwezi mmoja na tunaenda mwezi wa pili mpaka tarehe 8.
Moja na wiki mbili. Hii wiki tatu bwana.
Ukipita hata mijadala inayojadiliwa sio watu kurudishiwa tiketi.
Ndio tunaanzisha sasa.
Kinapigwa lini? Ndio mjadala.
Watu wanawaza kitapigwa lini, mechi inachezwa ichezwe.
Sasa kitapigwa lini? Engineer ameonyesha mechi tatu juzi. Mechi ya Fountain engineer akamwambia bado tatu. Yani
Tupata Azim Dewji hapo bwana. Yeye anazungumzia issue nzima ya Simba Sports Club. Hapa walipofikia ni hatua kubwa zaidi kwa upande wao, lakini anaamini kwamba licha ya wananchi Young Africans kugomea game kutokuitambua, Yeye ana imani kubwa zaidi kwamba huenda akakutana kwenye kombe la CRDB hatua ya fainali kutokana pia na quality ya hizi timu. Lakini Simba isipochukua ubingwa wa ligi kuu, yeye kwa upande wake anaikaunti Simba ndo timu bora na ndo timu bingwa. Yaani ubingwa atakabidhiwa Young Africans, lakini bingwa wa soka la Tanzania ni Simba Sports Club. Mimi sio mwongeaji.
Mchezaji, nilishasema siku ya nyuma, bingwa ni nani? Bingwa sio yule ambaye anapata kikombe ndio bingwa peke yake. Bingwa ni yule ambaye anacheza vizuri. Sasa ukimuuliza mtu yoyote hapa Tanzania atakwambia anayecheza vizuri na anayestahili kuwa bingwa ni nani. Hivyo Simba ni bingwa, hata isipochukua hiyo kombe, lakini bado Simba ni bingwa, na tungeweza kuendeleza kama wasingeogopa kuja kucheza siku ile, kwa kujua kwamba tarehe 8 tutawafunga. Wako tayari kucheza kombe la CRDB, kuna uwezekano tukakutana fainali, wako tayari, lakini hawako tayari kucheza mechi hii ya ligi. Wanasema hatutacheza. Nawaambia mtacheza mkipenda, msipopenda. Wakipenda msipopenda watacheza tu, haiwezekani kwamba wasicheze msimu huu. Na wanakataa kucheza sio kwamba sababu yote nyingine. Kama walikuwa hawataki kucheza na Simba, basi na kombe la CRDB shirikisho wasingeshiriki, maana lazima tukutana nao Mungu akijalia. Lakini walikuwa wanakataa kucheza kwa ajili wanajua kwamba tutawafunga na ubingwa watakosa. Kwa hiyo wanatafuta ubingwa kwa njia za michongo michongo, ili waseme tu kwamba hatutacheza ili wawe mabingwa. Ubingwa haipatikani hivyo. Na hata kwa bahati mbaya tukifungwa, bado sisi ni timu bora mara mbili kuliko wao. Kwa hiyo hatuna shida. Najua wenzetu hawapendi, lakini ndio ukweli kwamba Simba ni taifa kwa sasa hivi. Kinachozungumzwa ni timu gani ya Tanzania ambayo inacheza, ambayo ni Simba. Kwa hiyo naomba kwa wengine ambayo wanataka kuona tunateleza, watabakia kuumia roho. Simba haiwezi kuteleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutafika tulipotarajia kufika, tulipopanga kufika.
Walipopanga kufika, of course watafika. Huyu ni Azim Dewji bwana. Watu na timu zao. Chris Kashililika anasema wana mpatajizi na wapata vema kabisa kutokea Mabibo hapa. Young Africans huo mchezo watacheza tu, hakuna namna. Maana kama hachezi maana yake hahitaji ubingwa. Kumbuka Simba na Yanga wana gap ya pointi moja tu. Kama Simba atakula viporo vyake sawia, sioni kama kweli kwamba hawatocheza. Yeye ni Young Africans na anajua lengo sio kuto kucheza, ni kutunishiana tu misuli na kuoneshana kuchoshwa kinachodaiwa bodi na TFF wanaoihujumu Young Africans. Chris Kashililika maoni yake yeye. Bwana, hivi vigezo gani vya kuzingatia kwamba huyu bwana ni bora na huyu ni bingwa? Maana naona Azim Dewji hapa anataka kutupoteza kidogo. Kwamba hata kama Simba hatochukua ubingwa wa ligi kuu, Yanga akachukua ubingwa wa ligi kuu, Yanga atakuwa amechukua ubingwa, ila bingwa wa nchi yoyote utakayemuuliza ni Simba Sports Club kwa kuwa anacheza mpira mzuri.
Bwana, hii
Hivi Yanga anacheza mpira mbaya?
mzuri.
Mzuri.
Yeah.
Ndio nataka nijue vigezo ndugu zangu. Vigezo vya kuwa bingwa ni vipi na vya kuwa ni timu bora pia ni vipi?
Kigezo cha kuwa bingwa ni kimoja tu, toa taji. Yaani hamna kigezo kingine cha mtu ambaye ataitwa bingwa alafu ana taji. Bingwa ni yule ambaye amefanikiwa kutoa taji katika msimu husika.
Na kwenye ligi maana yake umekusanya alama nyingi kuliko wenzio.
Yes, umekusanya alama nyingi kuliko wengine wote.
Ndio.
Inawezekana ni sio tu ligi, inawezekana hata ni michuano ya knockout, kwa mfano CRDB ukichukua wewe ndio bingwa, si ndivyo?
Kwenye knockout hizi. Ndio.
Huwezi kuwa bingwa kama huna kombe. Yaani hauna hiyo hadhi ya kuitwa bingwa kama hauna kombe.
Hauna kombe.
Bingwa
Tutakuita timu nzuri.
ya timu nzuri. Lakini pia unaweza ukawa bingwa halafu ukaambatanisha kwamba bingwa mwenye timu nzuri. Mfano sasa hivi timu ambayo imeongoza kupiga pasi nyingi ligi kuu Tanzania bara ni Young Africans.
Kwenye ligi kuu hiyo.
Pasi 11,371.
Acha bwana.
Anayemfuatia hapo ni Simba Sports Club ambaye amepiga pasi 9,693.
Yaani hata 10,000 hajatoboa.
Bado labda faida ya mechi, Simba amecheza mechi chache kuliko Young Africans.
Okay, sahihi.
Lakini kwa status hii, kama mtu unaweza kuwa na umiliki mkubwa wa mpira kwa kiasi hiki, it means uwanjani wewe ni dominant team. Unaenda uwanjani na unatawala michezo. Mpaka dakika hii naongea na Brain, Young Africans ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, imefunga magoli takriban 68 kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Meaning offensive wise wana uwezo wa kumfunga mpinzani yeyote yule. Msimu huu tunaenda hapa, ligi haijaisha, Lakini Young Africans tayari ndo timu ambayo imezifunga timu zote ambazo imekutana nazo kwenye ligi kuu msimu huu. Meaning they are the dominant team, wana timu nzuri, wana timu ambayo ina uwezo wa kupewa hiyo hadhi ya kuitwa timu bora.
Ndio.
Huu ulikuwa ni mfano wa kwanza. Kwa hiyo Yanga ikitokea ametwaa taji la ligi kuu Tanzania bara, atapewa hadhi ya timu bora na timu bingwa. Lakini unaweza usitwae taji ukabaki na hadhi ya timu bora, kwamba umecheza vizuri kwenye huo msimu. Ubora utakuja utanogeshwa zaidi kama utakuwa bingwa. Lakini unaweza usiwe bingwa halafu at the same time bado ukawa timu bora.
Kwa hiyo kuna timu inaweza ikachukua ubingwa na isiwe bora.
Liverpool,
Yeah, inawezekana.
yeah, inawezekana.
Kweli eh?
Unaweza
Inawezekana.
Hivi kipindi kile Leicester alichukua ubingwa mbele ya kina nani?
Sasa Leicester alichukua ubingwa kwa sababu alikuwa bora mbele ya hawa wengine. Kuna ule muda sasa utachukua ubingwa mfano kwenye hizi knockout games.
Ah. Mfano kesi ya 99 na mwaka 2000 Mtibwa kuwa bingwa. Ya mwaka 2000 ilikuwa ni ya of course mambo ya nani ya
Mimi naamini ukiwa bingwa kwenye ligi wewe ndio bora kwa sababu ni marathon, umekimbia msimu mzima alafu unachukua alama nyingi kuliko wengine, it means wewe utakuwa bora.
ni bora.
Haijalishi kwa leo hii hata Ken Gold angekuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mbele ya Simba na Yanga, licha kwamba Ken Gold angekuwa ana ubingwa wa kuchechemea chechemea, lakini Simba na Yanga amewazidi kukusanyaji alama, kwa hiyo alikuwa ni bora kuliko Simba na Yanga kwenye level ya kukusanya alama. Kinachokuja kumfanya mtu awe bingwa alafu at the same time unaweza ukaweka doubts kwenye hizi CRDB Federation, haya makombe mengine madogo madogo. Haya hapa unaweza usiwe bora na ukawa bingwa. Wigan Athletic ni 2012.
mbili. Alifunga Man City.
Yes, anamfunga Man City final.
Ile anashuka daraja.
No, alimfunga Arsenal kwenye final.
Alifunga Man City.
Man City, eh?
Si finali unazungumzia,
Yeah.
Yeah, final.
anachukua taji, anashuka daraja.
Yes, anachukua taji anashuka daraja.
Yeah.
Yule alichukua taji akashuka daraja akaenda kucheza Europa the next season akiwa anatokea Championship. Wigan msimu ule hakuwa bora, lakini alifanikiwa kutoa, yeah.
Mancini kocha eh? Roberto Mancini eh?
Mancini.
Roberto Mancini.
Yeah.
Nakumbuka.
Lakini alifanikiwa kutoa lile taji la ndani huku akiwa sio bora. Ameshuka daraja, lakini kutokana na hizi games za knockout ni games za plan moja, plan ya siku husika peke yake. Unajiandaa kwa siku hiyo tu. Wigan akafanikiwa kutoa lile taji. Pale Wigan alichukua taji lakini akiwa sio bora. So kwangu leo hii Simba asipotoa taji la ligi kuu Tanzania bara, ataondolewa hiyo hadhi ya kuwa bingwa.
Ndio.
Lakini kwa nini nitaendelea kumtea Simba kama timu bora? Mpaka dakika hii inayozungumza na wewe kwenye mechi 22 points 57. Huu ni wastani wa 2.59, approximately ni wastani wa 2.6 kukusanya alama kwenye kila game. Wastani huo huo ndio wastani alionao Young Africans, 2.6 kwenye kila mechi ambayo Young Africans ametoa ubingwa. Meaning kwenye wastani wa kukusanya alama Simba ana rate sawa na yule ambaye amekuwa bingwa. Meaning kwenye quality wise Simba alikuwa na quality ya kuwa bingwa. Hapo ni ikitokea hajawa bingwa. Ina maana Yanga ndio amekuwa bingwa sasa. Simba atakuwa ni timu ambayo ilikuwa ina quality ya kuwa bingwa ila haijawa bingwa. Liverpool na Man City ule msimu ambao wanatofautiana wote wali reach point 90. Ni
98 kwa 97.
kwa 97. Ukiangalia ni points ambazo Liverpool zilikuwa zinamwezesha kuwa bingwa kwenye almost misimu 6 nyuma. Misimu takriban 6 mingine nyuma angekuwa bingwa.
Hata 10.
10 inafika, right? Kwa hiyo unajikuta kwamba alichukua, hakuwa bingwa but alikuwa ni timu bora. Yani ilikuwa ni timu nzuri ambayo ina qualities za kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba asipotoa ubingwa msimu huu, atabaki na hadhi ya kwamba ni timu nzuri iliyocheza ligi kuu msimu huu, ni timu imara iliyocheza msimu huu, lakini haikuwa na hiyo quality, haitopewa hiyo hadhi ya kuwa bingwa. Lakini Young Africans akitoa ubingwa atachukua sifa zote mbili. Atachukua timu ambayo ina quality ya kuwa bingwa, halafu at the same time ni timu bora kwa sababu imeonyesha ubora kwenye michezo yote.